Wasaa mwingine mzuri, karibu sana tuweze kufahamu habari ambazo leo zimeandikwa kwenye magazeti mawili, Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mimi ni Brown Kalaita, nitakusomea vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele na kwenye magazeti yote haya mawili ambayo yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni. Lakini hii leo ukipata nakala ya gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili ni ile ya bilioni 20 zalipwa madeni ya korosho. Ndio habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili kwa siku ya leo. Ukipata nakala yako utaweza kuona hapo. Lakini wanaotaka ubunge CCM kuchujwa leo kwenye ukurasa wa mbele pia habari nyingine hiyo ambayo imepamba gazeti hili, ukipata nakala yako utaweza kuona hapo kama ambavyo linaonekana. Lakini pia Dr. Mwinyi asema sitabagua wa Zanzibari, ni kauli yake hiyo ameisema. Lakini wajomba baba wadogo watajwa mimba za mabinti. Kwa nini? Basi imeandikwa kwa nini wajomba na baba wadogo wanatajwa. Pinda afunguka mchujo urais, amezungumza humu. Gazeti hili pia limeandika kwa kina kabisa. Upande wa michezo, habari kubwa leo, Simba yaaga kwa kishindo na kocha Mwadui achekelea sare na Yanga. Lakini pia Tanzanite yafufua matumaini kubaki ligi kuu. Hayo yote yameandikwa na gazeti hili leo la Habari Leo. Upande wa habari kwenye ukurasa wa gazeti la Daily News, habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili kwa siku ya leo ni juu ya Tanzania yaweka alama kubwa, yaweka alama mafanikio katika sekta ya nishati. Lakini pia hatua kubwa yapigwa umeme vijijini. Kwa namna gani? Basi gazeti leo limeandika. Na Tanzania kuendeleza upatikanaji wa uhakika wa mafuta. Na tabasamu wakulima wa korosho, serikali yalipa bilioni 20. Ni kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Daily News. Kwenye upande wa ukurasa wa michezo, ukurasa wa nyuma gazeti la Daily News, habari kubwa, Simba yaacha kilio Alliance na Mwadui wafurahia sare na Yanga. Lakini pia wadau wazungumzia udhamini wa Taifa Stars. Ni katika ukurasa wa michezo gazeti la Daily News ndio ambavyo nimehitimisha kukusomea vichwa vya habari. Mimi ni Brown Kalaita. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Huko kunakuwa na habari mbalimbali ambazo zinawekwa kila wakati pale ambapo zinakuwa zinapatikana. Tutembelee huko ili uweze kuona mengi ambayo tunakuwekea. Asante na nakutakia wakati mwema.